Na tatu hili litakuwa ni bunge la aina yake na litaenda kuweka historia katika nchi yetu.
Okay. Wengi wamekuwa wakiwa na hofu huenda bunge lisiwe na hashihashi nyingi kutokana na wabunge wengi ni wa CCM. Una mtazamo gani kuhusiana na hili?
Mimi nataka ni wa prove wrong. Nataka ni wa prove wrong kwa sababu huku hatuendi kujadili siasa, tunaenda kujadili maendeleo ya wananchi. Na kila mbunge ana kiu ya kuhakikisha jimboni kwake, ama kama ni viti maalum makundi yao wanaowakilisha, kwamba waone kabisa kwamba tumepeleka mtu sahihi anaenda kupeleka kero zetu na zinaenda kufanyiwa kazi. Kwa hiyo nataka niwahakikishie kwamba bunge hili litakuwa la moto sana, kwa sababu aina ya vijana ambao wako humu ndani ni vijana ambao hawako tayari wabaki miaka 5 afu warudi nyumbani wakapumzike. Ni vijana ambao wanatamani waendelee kuwatumikia wananchi. Na katika umri huu, ndugu yangu, miaka 5 nikishapumzika mimi naenda kufanya shughuli gani nyumbani? Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania kwamba vijana ambao tumeaminiwa, ambao wametuchagua, wametupa heshima humu ndani, naamini tunaenda kufanya kazi ili miaka 5 ijayo waendelee kutuamini na kutupa nafasi hii ya kuongoza.
Asante sana mheshimiwa.
Shukrani sana.